Jifunze Kiingereza na Azari Eliakim. Facebook, Instagram na YouTube @AzariEliakim.
Somo hili limelenga kutusaidia kujua kuhesabu namba kuanzia namba 1 na kuendelea. Namba 1 inaitwa 1, 1. Namba 2 inaitwa 2, 2. Namba 3 inaitwa 3, 3. Namba 4 inaitwa 4, 4. Namba 5 inaitwa 5, 5. Namba 6 inaitwa 6, 6. Namba 7 inaitwa 7, 7. Namba 8 inaitwa 8, 8. Namba 9 inaitwa 9, 9. Kwa tuhesabu 1 mpaka 9. Namba 1, 1. Namba 2, 2. Namba 3, 3. Namba 4, 4. Namba 5, 5. Namba 6, 6. Namba 7, 7. Namba 8, 8. Namba 9, 9. Na tuone namba 11 pia mpaka namba 19. Namba 11 mpaka namba 19. Namba 11 inaitwa 11, 11, 11. Namba 12 inaitwa 12, 12, 12. Namba 13 inaitwa 13, 13, 13. Namba 14 inaitwa 14, 14. Namba 15 inaitwa 15, 15. Namba 16 inaitwa 16, 16. Namba 17 inaitwa 17, 17. Namba 18 inaitwa 18, 18. Namba 19 inaitwa 19, 19. Tuhesabu tena 11 mpaka 19. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18 na 19, 19. Sasa tuone pia namba lakini zikiwa katika mafungu ya kumi kumi, ambapo tutakuwa na 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Namba 10 inaitwa 10, 10, 10. Namba 20 inaitwa 20, 20. Namba 30 inaitwa 30, 30, 30. Namba 40 inaitwa 40, 40, 40. Namba 50 inaitwa 50, 50, 50. Namba 60 inaitwa 60, 60, 60. Namba 70 inaitwa 70, 70. Namba 80 inaitwa 80, 80. Namba 90 inaitwa 90, 90. Kwa hiyo tuanze 10 mpaka 90. 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90. Namba 1 mpaka namba 9 zinatusaidia kuweza kuhesabu kuanzia 21 mpaka 99. Na kwa namba ambazo ziko katika mafungu ya kumi kumi kama tulivyoona, upande wa 11 mpaka 19 tunaona kwamba zina tofauti kwa sababu hatuchukui 10 na kuongeza moja mbele yake kwa upande wa Kiingereza kama ilivyo katika Kiswahili. Kwa hiyo 11 mpaka 19 ndio sababu nimeziacha Andika mwanzo kabisa ili uzijue jinsi zinavyosomwa na kuandikwa. Lakini kwa upande wa 21 tutakuwa tunachukua 20, mbele yake unaandika moja ya Kiingereza. Maana yake ni sawa kwa Kiswahili ni sawa na kusema 20 moja. Tutakapoenda 22 ni sawa na kusema 22. Kwa hiyo kile kiunganishi na hatutakiweka kwa upande wa Kiingereza. Kwa 20 tuna 20, 21 itakuwa 21, 22 22, 23 23, 24 24, 25 25, 26 26, 27 27, 28 28, 29 29. 21 mpaka 29 tutasoma hivi: 21 21, 22 22, 23 23, 24 24, 25 25, 26 26, 27 27, 28 28 na 29 29. Kwa tutakapofika 30, 30 ni 30. Kwa tutakapotaka kuendelea 31 tutakuwa tunachukua 30, mbele yake unaandika neno 1 linalomaanisha moja. 32 32, 33 33, 34 34, 35 35, 36 36, 37 37, 38 39, 38 na 39 39. Kwa hiyo hata tukifika 90 tutakuwa 90 ni 90, tutakuwa na 91 91, 92 92, 93 93, 94 94, 95 95, 96 96, 97 97 na 98 98, 99 99. Kwa hiyo unaweza ukafanya mazoezi ya kuhesabu 1 mpaka 100, kwa sababu 1 mpaka 19 tayari umepewa, 20 mpaka 29 tayari umepewa. Utakapofika 30 utakuwa unafanya kazi tu ya kuchukua neno 30 unaongeza 1 mpaka 9 kwa mbele, na unachukua neno 40 unaongeza mbele ya neno 40 unaongeza 1 mpaka 9 kwa Kiingereza, mbele ya 50 1 mpaka 9, 60, 70, 80 na 90 vivyo hivyo. Utakuwa umeweza kuhesabu kwa kutoa sauti, kwa sababu tayari utajua 40 inavyosomwa, 1 inavyosomwa, utajua 50 inasomwaje, 1 inasomwaje, 2, 3, 4. Kwa utakuwa unafanya kuunganisha ile sauti ya 40 na sauti ya 1 au ya 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na kwa upande wa namba zinazoanzia 100 kwenda mbele tutapata somo ambalo litatusaidia pia kwa upande huo. Lakini kwa sasa fanya mazoezi ya kuhesabu kuanzia namba 1 mpaka namba 100.
Facebook, Instagram na YouTube @AzariEliakim.